Waandishi wa habari, na nilizungumza katika utabiri wangu wa mwaka jana, nilitoa tarehe 28 mwezi wa 12, ilikuwa siku ya Jumapili, nikazungumzia kuhusu uchaguzi wa mwaka 2015. Maanake niliweka katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza utabiri kwa ujumla, na sehemu ya pili uchaguzi wa mwaka 2015. Na ninasema haya ndio niliyozungumza haya. Nilisema kwamba mwaka huu wa 2015 umeanzia siku ya Alhamis, ambayo Alhamis yenyewe inatawaliwa na sayari ya Jupiter au ya Mushtara, na sayari hiyo ina nyota mbili ambazo nyota zake ni mshale na nyota ya pili ni samaki, ambayo nyota ya mshale asili yake ni moto na nyota ya samaki asili yake ni maji. Halafu vile vile nilisema kwamba waelewe watu kwamba Tanzania hii hivi sasa Tanzania yenyewe kama nchi inatawaliwa na sayari ya samaki. Kwa hiyo basi mwaka 2015 itahusika moja kwa moja na mabadiliko ya kinyota hii Tanzania. Kwa kawaida mshale unapoupiga mshale basi unakwenda kwa kasi angani, na unapotua upande wa pili basi husababisha madhara au mabadiliko. Mshale unapokwenda, sio maana madhara kwa maana kwamba unaweza kumpiga mtu kamuua au kukatokea jambo lolote. Na aidha nyota hii inaashiria kwamba mambo makubwa matatu niliyazungumza mwaka jana ambayo yatakayotokea. La kwanza nilisema mabadiliko, na ndio ambalo linaloonekana sasa hivi. CCM wanazungumzia mabadiliko, Chadema wanazungumzia mabadiliko, vyama vyote vinazungumzia mabadiliko. Lakini mambo haya niliyasema kabla watu hawajazungumza kuhusu masuala ya mabadiliko. Alafu la pili nikasema vifo kwa wagombea, na vifo vimetokea vingi sana kwa wagombea wengi ambao wamefariki, wagombea ubunge, wagombea udiwani, wengi wamefariki. Halafu vile vile nikazungumzia uharaka wa kufanya mambo, kwa maana kwamba zile harakati zimekuwa nyingi sana, na harakati hizo sasa hivi zinaonekana. Sasa kwa upande wa nyota ya samaki inaashiria mwaka 2015 utakuwa ni wa viongozi kuzama kisiasa au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haya mambo niliyasema mwaka jana, au kukumbwa na kashfa zitakazowaondoa madarakani. Na hii ina maana kwamba viongozi wale wanaofahamika, nimesema viongozi wanaofahamika, aidha wataondoka katika vyama vyao au wataanguka kiuchumi au kisiasa, kibiashara au kijamii. Haya mambo niliyazungumza hayo. Halafu nikasema nyota hizi mbili za mwaka 2015 ikizingatiwa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa urais wa bunge na madiwani, zinaashiria kwamba mafanikio makubwa yatakwenda kwa vijana. Ndio nilivyosema hivyo. Kwa vijana ambao ndio wenye uwezo wa kwenda na kasi ya nyota ya mshale na kukabiliana na mabadiliko yanayoweza kutokea. Kwa hiyo wale wote watakaofanikiwa katika mwaka huo watakuwa aidha ni vijana, aidha kwa umri wao au sura zao au matendo yao au uvaaji wao. Ndio nilizungumza hili na waandishi wote walisikia hilo. Na kwa kuwa Tanzania imegawanyika katika makundi mawili ya wanaowania kiti cha urais, vijana na wazee, basi nyota zinaonyesha kwamba watakaofaidika na uongozi huo watakuwa ni vijana. Lakini kuna wazee pia ambao wanaweza kufaidika. Wazee hawa ni wale watakaokuwa na sura za ujana au baby face au wenye kupenda mambo ya ujana. Sasa nilivyozungumza mambo haya, watu wengi hawakunifahamu nilikuwa nasema kitu gani. Wengi wakazungumza kwamba, nafikiri kipindi kile wengine wakawa wanasema kwamba na mfeva labda January Makamba, wengine wakazungumza na mfeva labda Membe. Unaona bwana, kwa sababu Membe anaonekana mtu mzima lakini sura yake ya ujana. January Makamba ndio alikuwa kijana kuliko wote katika wale wagombea urais, sio bwana? Sasa kwa wale vijana wasiokuwa na sura ya ujana au kupenda au kujishughulisha mambo ya ujana, basi na kuonekana kwamba ni wakubwa kuliko umri wao, wajitambue kwamba mwaka 2015 sio wao, na vyema wakajiondoa mapema kuepuka kuanguka au kuumbuka kwa kiwango cha hali ya juu. Ndio niliyosema hayo. Kadhalika kwenye hilo kundi la vijana, wale ambao wanatarajia kupata nafasi hasa ya urais inayotakiwa na wengi katika mwaka 2015, wajue kwamba watakaofanikiwa ni wale wenye ujana zaidi kuliko wapinzani wao. Ndio nilichokisema hicho. Hayo mambo nilikuwa nimezungumza. Sasa nikazungumzia kuhusu rais atakayekuja. Nikasema hivi, kwa vile nyota ya mshale asili yake ni moto, nyota ya samaki asili yake ni maji. Moto na maji ni vitu ambavyo vinapingana, kwa maana kwamba moto ukiwaka basi maji hugeuka mvuke na kuyeyuka, na maji yakimwagika au kumwagwa kwenye moto basi moto unazimika. Harakati zitakuwa nzito sana, na mmeona wenye harakati zilivyokuwa, watu wamehamasika na harakati zimekuwa makubwa sana. Na kwa maelezo haya jinsi nyota zinavyosimama, nafasi kubwa ambayo Tanzania inayo kisiasa ni kuwa na rais kijana na ambaye atatokana na sehemu mbili zinazovutana, aidha kikabila au kidini, au jina lake halionyeshi ni wa dini gani. Ndio nilizungumza hili.
Sasa wakati ule watu hawakunielewa kabisa. Sasa hivi watu ndio wameanza kuelewa, lakini wakati ule watu walikuwa hawaelewi. Sasa mimi nikisema vile, wengine walikuwa wanafikiria kwamba mimi ninamfavor mtu fulani, lakini unapotoa utabiri wako humfavor mtu yeyote wala humzungumzii mtu yeyote. Sasa hiyo pekee haitoshi, ni kwamba kijana huyo mshindi atakuwa ni yule ambaye ni mdogo kabisa katika washindani, katika wale ambao wanaoshindana. Sasa hivi tuna frontrunner wawili. Ukichukua frontrunner wawili, mwingine yuko katika CCM na mwingine yuko katika Chadema, siwajui majina yao. Sasa katika wale, hebu angalia aliyokuwa kijana zaidi ni nani pale? Ndio nyota zina mfavor. Maana mimi sijui majina yao, wala sitaki kujua majina yao, wala sitaki kumtaja mtu kwa jina. Kwa hiyo mimi ndio nilichokizungumza hicho. Sasa wale ambao wanaonekana kwamba ndio washindani wanaweza kupokea ile nafasi. Sasa yule ambaye atakuwa ni kijana zaidi kuliko mwenzake ndio ambaye ana nafasi kubwa ya kuweza kupata urais. Sasa katika hao wawili watu wataamua wenyewe watakavyosema. Lakini kama utakuwa ni mtu mzima, basi ni yule ambaye atakuwa na sura ya ujana. Labda age yako kubwa lakini sura yako ya kijana. Unaweza kuwa wa kijana sura yako ikawa ya kizee, au unaweza kuwa mzee sura yako ikawa ya ujana. Lakini yule ambaye ukiwaweka huyu na huyu utamuona kwamba huyu ni kijana zaidi kuliko mwingine, ndio ambaye atakayepata nafasi kubwa ya kuweza kupata uongozi katika nchi, kwa sababu ya nyota zenyewe zilivyokaa. Hayo ndio nilikuwa nimezungumza na ninayarudia tena. Na uchaguzi huu ni kesho kutwa. Kwa hiyo watu sasa watafakari katika hao wanaoona kwamba ndio washindani, nani ambaye ndio kijana? Wao wenyewe watatoa majibu na wao wenyewe ndio wataweza kusema majibu. Mimi simtaji mtu jina kwa sababu utabiri unapotoa humtaji mtu jina nani ambaye ndio mshindi.